Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema huko mbeleni, kutokana na sera mpya ya elimu, walimu ambao wamemaliza kwenye vyuo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi watalazimika kufanya mtihani kabla ya kupewa ajira ili kupata walimu ambao wataendana na mageuzi ya elimu. Mkenda ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguaji wa mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu wakuu kuhusu uongozi na usimamizi wa shule pamoja na utawala bora wa elimu katika mamlaka za serikali za mitaa, ambapo amesema kuwa wanataka kuupa hadhi walimu usiwe kichaka cha kukimbilia kwa walioshindwa kwenye taaluma nyingine. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo kwa walimu wakuu ambayo yanafanyika kwenye chuo cha ualimu Korogwe, Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema kwamba serikali imedhamiria kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya elimu ikiwemo suala la ajira ambapo mwalimu atalazimika kufanya mtihani kabla ya kuajiriwa.
Hatutaki ajira za walimu ziende kwa vimemo, kwa kufahamiana. Mimi ni mtoto wa Mkenda, mimi nafahamu Mkenda, mbunge wangu ni waziri anipe ajira. Hatutaki. Tunataka anayeajiriwa kuwa mwalimu, tunaona matokeo yake, alifaulu vizuri, amepata ajira, ambaye hajafanya vizuri ajijue mwenyewe, mtihani anafanya mwenyewe.
Wajibu wa ADEM ni kuhakikisha kuwa walimu wakuu wanajengewa umahiri stahiki katika maeneo yaliyobainika kuwa na changamoto ili kuwawezesha kusimamia uendeshaji wa shule kwa ufanisi. Kupitia mafunzo haya, walimu wakuu watajengewa umahiri katika maeneo mbalimbali ya uongozi na usimamizi wa shule, ikiwemo usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, inaitwa instructional leadership, ambao kwa dunia ya leo ni kitu chenye msisitizo sana.
Ni mafunzo mazuri ambayo tuna imani yatatusaidia sana katika kutekeleza mipango mbalimbali, kwa sababu kuna kuandaa namna kuandaa mpango kazi wa muda mrefu. Unapoteuliwa kuwa mwalimu mkuu, sio kwamba kuna mafunzo ambayo unapewa, unateuliwa tu labda kutokana na elimu ambayo unayo, lakini hizi semina ambazo ni semina za muda mfupi ambazo zinafanyika zinamwandaa kiongozi kujitambua na kujua namna ya kusimamia majukumu yake.
Unapoteuliwa kama kiongozi, wewe tayari unavishwa kofia nyingine ya pili. Namna ya utekelezaji wa yale majukumu unakuwa wakati mwingine ni mgumu, kwa sababu unawateua wenzako waingie katika majukumu na unawaelekeza vitu ambavyo wakati mwingine hujui namna ya kuwaelekeza.
Jumla ya walimu wakuu 4620 kutoka mikoa 6 ya Tanzania bara wanatarajiwa kunufaika na mafunzo hayo. Mariam Shedafa, Azam News.